William Ruto. William. One term narrative imeingia misisi ya watu, misisi ya voters. Ukisikia kila mtu anasema harambee one term everywhere, alafu aenda asiende, si mwingine ni wewe unaambiwa aenda asiende, wananchi wanajibu aende. I know you are watching these things. Sijasikia story ya two term, ninaionanga tu kwa mitandao watu wakisema two term kwa comments, lakini kwa ground nasikia one term, one term everywhere. Imeingia system mpaka kwa watoto. Mwenye anaambiwa one term ni wewe, mwenye anaambiwa aenda asiende ni wewe. How are you going to navigate this? Haijafanyika before. Hakuna rais tangu ameingia mamlakani from day one amesukumwa na raia venye umesukumwa hivi. Hii imeenda extreme. Wananchi hawakupendi. Unajua, ukiingia kwa kiti wakikupigia kura walikutrust sana, kumbe trust ikitoka kwa wananchi inakuanga shida. Unajua mimi William huwa nakuambia ukweli, ile kung'ang'ana unang'ang'ana to manage to control the damage, ile kukimbia unakimbia ku control the damage, kufunika uji ama your nakedness, because the king already is naked. Ile level unajaribu kujifunika bado hujascore, hujapata. Unajua mimi nakuangalia with a third eye, I can read how your thinking is. Three, wabunge wenye uko na wao sasa hivi kwa UDA ama broad based government, they fear to come out and defend you. They fear. Let me give you practical examples so that you can confirm this. Kuna mahali kama Kisii sasa imesemekana one term everywhere, hakuna mbunge amekuja outright come out and defend you. Hapa nje wabunge wameogopa sababu muda unayoyoma na wao wanaenda kupigiwa kura venye utaenda kupigiwa kura, so they are looking for their survival. Wakuje na akili ingine ya kujiondoa kwako, wasi associate themselves with your name, because the moment they associate themselves with your name they will lose. So they want to distance themselves from you, ndio waende kuseek an elective position, because already Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Natembeya wamechafua ground, wamechafua ground. Your space is nowhere. You were once popular, sasa hivi you are unpopular. Pambana na hali bwana, lakini kugumu. Nakwambia Ruto, unajua mimi nakuanga very honest in this. Nakwambia ukweli. Subiri the next episode inakuja. William Ruto, you are not going to make it as a second term president. Take my word, I have done enough deep research. I have moved across the country, Kenya. You will not. Save whatever little you have met, you have stolen, and maybe your salary. Keep it safe somewhere. Unajua ni watu wajaji watakuambia ukweli, but I stand to say it openly. You lost a significant constituency currently owned by nani, Rigathi Gachagua. Pili, ODM are confusing you more. There is no future in ODM. I'm telling you for free. Someone will not tell you this. Wewe ukiangalia vizuri, najua nimeona hii rally Gachagua wamefanya, wakatoka Nairobi wakaingia Mulot, wakaingia Bomet, walianzia Narok, wakaingia Mulot, wakakuja Bomet, wakakuja Ekerenyo, wakakuja Kisii. Wametoka Kisii wameenda Mai Mahiu, wametoka Mai Mahiu Naivasha, Naivasha Gilgil, Gilgil Nakuru. Already wamekula Rift Valley. Wamekanyaga Rift Valley and you can see the turnout. You can see the response from raia, more especially wale wa kwenyu nyumbani Muloti, Bomet na Narok. Uliona what happened. Kisii nilikwambia ishaenda. Stop wasting your money to Simba Arati. Stop it. You're wasting time. Kisii hakuna venye Wakisii watakosa kupigia Matiang'i kura wakupigie kura. Forget it. Hakuna venye ulimpeach Rigathi Gachagua, ukavuta Ndindi Nyoro, ukavuta Justin Muturi, Mithika Linturi, you expect kura from Mount Kenya. Forget it. Forget it. I can tell you for free. Hakuna venye umekosea Sifuna Western Kenya wakati bado uko adui ya kisiasa ya George Natembeya, Eugene Wamalwa, Caleb Amisi, ulifuta Cleophas Malala, you expect votes from Western Kenya. Forget it. Forget it. You know me, I'm very clear. Nairobi hauna kura. Nairobi, jamii zenye zinaishi Nairobi nyingi ziko kwa United Opposition, Wakamba, Wakisii, Waluhya, partly Wajaluo, Kikuyus. This number iko kwa United Opposition. Nairobi imeenda. Coast Wakamba ni wengi. Alafu Wakisii, alafu Wakikuyu, Wadigo. Unaelewa watu wenye wanafaa kukusaidia kwa arrangement ya UDA hakuna. Coast imeenda. Where you are having votes in Kenya? Nani huyo akwambia ukweli? Me I thought again ungejisaidia kwa ku come up with a new system, a new way. Bado unajidambu zaidi. Kwa nini? Unagonga wale bado wanaweza make mind tena wakusaidie, unawagonga. So kura zishaenda, kubali yaishe. Hata ukijichanganya, hata ukimbie namna gani, hata ufanye meetings ngapi, hata urudi ujenge mabarabara zinapita hewani. Nakwambia ukweli, one term narrative imeingia kwa misisi ya watu, misisi ya voters. You can't save yourself. Nimekwambia kama Enruche, mdadisi mchanganuzi kwa mambo ya kisiasa, na ninasema ukweli wa mambo kwa mambo ya siasa. Subiri, you can't save yourself. Nimekwambia kama Enruche, mdadisi mchanganuzi kwa mambo ya kisiasa, na ninasema ukweli wa mambo kwa mambo ya siasa. Subiri.